Yes, ebana, hii ni Kulfi Online TV, kile kituo chako bora kabisa kinachokuletea mwendelezo wa tamthilia nzuri ya kuvutia na kusisimua. Hii sio nyingine ni Bondita au ukipenda ite Barrister Babu. Sasa katika mwendelezo wa episode ya leo tunamwona Bondita anatamani sana penzi la Andoth, lakini Andoth yeye kumbe anamchukulia kama mdogo wake ambaye yeye nia yake ni kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto za Bondita. Lakini kwa upande wa Samporna bado anaendelea kumwekea vikwazo Bondita, hivyo msafara na wa ndoto za Bondita bado zinazidi kukwama kutokana na kwamba watu wengi wanamwekea vikwazo. Akienda shule kuna vikwazo sometime mpaka walimu wanahongwa kuhakikisha tu Bondita halifikii lengo. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Tuanzie nyumbani kwa kina Andoth. Andoth akiwa pamoja na Bondita huku akiwa anapiga story mbili tatu. Basi Bondita nia yake kubwa anatamani sana kuenjoy na Andoth, kwani tayari anajua ni mume wake, lakini kumbe akilini mwa Andoth anajua Bondita ni mdogo wake, hivyo anachokifanya sometime anamkwepa kuhakikisha tu kwamba anatimiza lengo la Bondita. Basi Bondita akitamani sana Andoth amfundishe mambo mengi kuhusu mapenzi, lakini pia hata yale ambayo mama yake aliyokuwa anamwambia. Lakini wakati mwingine pia Bondita anatamani sana kulala kitanda kimoja pamoja na wakili msomi, lakini nia ya wakili msomi au akili yake haiko huko kabisa, kwani wakili msomi anamchukulia Bondita kama mdogo wake ambaye ameamua kumsaidia na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake ya kuwa wakili na kupambana na ndoa za utotoni. Ndio maana unamuona wakili msomi anapambana sana kuhakikisha kwamba Bondita anaenda shule, anasoma na hatimaye anakuwa wakili kama yeye, ili siku moja aje kuikomboa jamii ambayo imetekwa na mila potofu na kuhakikisha kwamba anawatoa watoto wenzake katika mila za kuolewa wakiwa bado ni wadogo, lakini sometime wanaolewa na watu wazima kabisa, wazee, kama ilivyotokea kwa Bondita. Hivyo nia ya wakili msomi ndo iko hivyo, lakini Bondita yeye anaamini wakili msomi ni mume wake, hivyo anahitaji kupata haki zote za msingi kutoka kwa mume wake, lakini wakili msomi hilo analikwepa sana. Lakini pamoja na kupambana kote kwa wakili msomi bado jitihada hizo zinagonga mwamba, kwa sababu wako watu wengi na kundi kubwa sana ambalo linampinga wakili msomi. Lakini moja kati ya watu hao ni Samporna ambaye kwa sasa anamfanyia vitimbwi vingi Bondita toka amekuja katika familia ya kina Andoth na kuolewa na baba yake na Andoth. Hivyo anajiona kama ndo malaika na kama ndo amefika, hivyo kusababisha Bondita kukwama kwenye mambo mengi, hususan masuala yake ya shule. Lakini bado wakili msomi hajakata tamaa, anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Bondita anasoma kwa hali yoyote ile ambayo atakutana nayo, kwa changamoto zozote zile, wakili msomi yuko tayari kupambana nazo, nia ikiwa ni kuhakikisha kwamba Bondita anapata elimu ambayo itamsaidia yeye, lakini pamoja na jamii inayomzunguka. Kama utakumbuka wakili msomi alishafanya jitihada nyingi, lakini wakati mwingine mpaka wazazi wa wakili msomi walikuwa wanawahonga hadi walimu kuhakikisha kwamba tu wanamstopisha Bondita masuala ya shule, lakini ili tu wahakikishe kwamba wakili msomi anabaki kuwa na Bondita na hivyo kwamba Bondita ndio mke wa wakili msomi. Lakini hayo yote yaligonga mwamba, huku Bondita akiwa hajakata tamaa, akiwa ameamua kwa nia moja kabisa kuhakikisha kwamba anasoma na anakuwa kama wakili msomi. Tulishamwona Bondita mara nyingi akisema ndoto yake kubwa ni kuwa kama wakili msomi, kuwasaidia watu wengi ambao wana matatizo ya hapa na pale, ambao wamegubikwa na wimbi za mila potofu.
Na nikukumbushe tu kwamba nia ya wakili msomi sio nia mbaya, kwani nia ya wakili msomi kwa sasa ni kumpeleka Bondita shule, lakini kama ikitokea mbeleni Bondita amekuwa mtu mzima na mkubwa, wanaweza kuoana. Angali jamii kubwa ya sasa inaamini kwamba Bondita tayari ameshaolewa na wakili msomi, lakini kutokana na kwamba wakili msomi ana elimu na anamchukulia Bondita kama mdogo wake kuhakikisha kwamba anatimiza lengo, hivyo hilo hana wasiwasi nalo, yuko tayari kupambana na jamii hiyo ambayo yenye mila potofu kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya Bondita, lakini pasipo hata Bondita kujua kwamba wakili msomi anamkwepa tu kiakili, japokuwa kweli walishafunga ndoa, jamii inajua kwamba Bondita tayari ameshaolewa, lakini wakili msomi anajua ni nini anachokifanya. Nia na dhumuni kubwa ni kufikia lengo la kuhakikisha kwamba anamtoa Bondita katika hizo hali za mila potofu na kumfanya yeye kuja kuipigania jamii yake ambayo imegubikwa na wimbi kubwa la mila potofu. Sasa kwa leo tuishie hapo, mimi sina la ziada. Nikusihi tu ualike ndugu jamaa na marafiki ambao bado hawajajiunga na familia hii ya Kulfi Online TV ili waje kuenjoy mambo mazuri na update za kila siku, muda sana wakati kama huu.